Mtoto wangu anaitwa Lucia Mwita Nyamanyi. Ulemavu wake ameupata tangia alipozaliwa mpaka muda huu. Ninashukuru Mungu kwa viongozi wangu ambao wamenitembelea wakajua kwamba nina mtoto wa tatizo la aina hii, na wamenifanyia msaada mpaka polisi kata amekuja kulijua hili, na msaada aliotoa kuleta viti kwa huyo mtoto ni shukrani kubwa. Mimi nashukuru sana. Anakaa kwa starehe, alikuwa anateseka sana, ni kulala tu, lakini sasa hivi unaona mpaka sasa hivi amekaa anacheka, anaangalia watu. Tunamshukuru Mungu. Ana umri wa miaka 16 hapo alipo, mtoto mkubwa tu. Ndio.
Lengo la kufika katika familia hii ni kuleta kiti kwa mtoto ambaye ana changamoto, ambaye mwezi Disemba 2024 tuliweza kukabidhi kiti mwendo, lakini kutokana na ushauri wa daktari ambaye ni mtaalamu wa physiotherapy alielekeza mtoto huyu ni vyema akapata kiti ambacho kinafahamika kwa jina la kitaalamu corner chair. Na daktari huyo aliweza kunionyesha ni sehemu gani vinaweza kupatikana viti hivyo. Niliweza kufika kwa fundi huyo nikamuuliza gharama, akanitajia. Nikawa nimejiuliza nitapata wapi namna ya kukipata kiti hicho. Lakini kwa kuongozwa na Mwenyezi Mungu niliweza kuwashirikisha wanajumuiya wenzangu na wakaweza kupokea wazo lile, wakajichanga kwa kujitoa kila mmoja kile alichokuwa nacho. Kikapatikana kiasi cha fedha ambapo fundi aliweza kuchonga kiti hicho kwa gharama za shilingi 80,000. Basi baada ya kukamilika tumekuja leo kwa ajili ya kukikabidhi, na tunashukuru familia hii, tumewakuta wote baba na mama wamekipokea ili kiweze kumsaidia mtoto wao ambaye ana changamoto ya viungo vya mwili. Nawaomba wananchi wote wa kata ya Kisangura, lakini na wale ambao sio wa kata ya Kisangura, wasisite kuwa na mioyo ya kuwasaidia watu ambao wana changamoto na wanahitaji msaada kutoka kwao, kwani kufanya hivyo hii ni sehemu ya ibada na ni kujiwekea hazina kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi sote hakuna ajuaye kesho yake. Leo mimi ni mzima, yamkini kesho naweza nikapata changamoto nikajikuta na mimi ni miongoni mwa wanadamu ambao wanapitia changamoto kama ambayo anapitia mtoto Lucia.
Nilipokea hili kutoka kwa mwanajumuiya wetu mwenzetu anaitwa Edward, baada ya kutembelea kwenye mji ni akaja akamwona mtoto mlemavu, ikabidi akalileta kwenye jumuiya, tukabidi tulichangie. Akawa anahitaji kiti cha kukalia, ikabidi tuchange mmoja mmoja.
Na tukio hili sio tukio la mara ya kwanza, ni tukio la mara ya pili. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana polisi kata, lakini pia tunaendelea kuwashukuru sana wale wote ambao wanajitoa ikiwemo Jumuiya Mtakatifu Pio kwa michango yao wakaweza kufanikisha kupatikana kwa kiti hicho. Lakini pia tunaendelea kuwakaribisha watu wengine wote ambao wana uwezo wa kusaidia kupata rasilimali fedha kwa ajili ya kuwasaidia walemavu wengine, kwa sababu bado wengine wapo, ili waweze kujitokeza na waweze kuwasaidia.
Kwa hiyo mimi kama kaimu mwenyekiti wa kitongoji hichi nahamasisha ndugu wote wa Kisangura kwamba tumpongeze ndugu yetu polisi kata kwa kazi anayoifanya kwa sababu ya kutufanyia maendeleo bora katika watoto wetu hao ambao ni walemavu na watu wengine ambao pia ni walemavu ameshaleta, na Mungu wa mbinguni azidi kumbariki na jumuiya yake yote inayomsaidia.